You so much.
Hakuna siku hata moja Sifuna alisimama kusupport. Yeye alianza pale mahali walianzia kupinga, mpaka akasema hata baba akisema Ruto tosa hawezi mpea kura. Kwa hiyo inamaanisha Sifuna kama Sifuna, achana mambo ya chama ya ODM. Sifuna kama Sifuna kama Kenya, yeye anasema yeye Ruto ni kama maji na mafuta. Sasa Sifuna yeye apiga ya 2027. Sifuna ameangalia akaona majority ya wananchi wa Kenya wako opposition, na hii Kenya kutaka kuchukua kiti lazima uwe kwa majority, kwa sababu Sifuna amepiga mahesabu yote, ameona ODM saa hii haina umaarufu, na akienda kusimama na ODM, ODM haiwezi chukua kura. Sasa Sifuna ameona ni heri aone mbinu yenye atacheza hii karata yake. Yeye akaona waje akue kwa wananchi wa Kenya, ili ikifika hiyo hiyo wakati hata akikuja na ODM wananchi wasiangalie chama, waangalie Sifuna, kwa sababu Sifuna yeye saa hii ukimwambia, ndio maana alituambia ya kwamba yeye ako na kura moja vile Raila ako na kura moja.
Much. Thank you so much for my Shikuku. I can see your comment there. I can see your comment also, Mr. Jackson. Keep on touching, keep on touch with Melissa TV Kenya.
Sasa yeye kura yake haezi pigia nani?
We will giving you live event from Kurukuruben Bunge la Wananchi that is underway.
Haezi pigia Mheshimiwa Ruto. Ndio maana akasema, najua kiti kiliuma ODM ni wakati Sifuna alisema ya kwamba rais anakuwa anasemanga ati opposition hawana agenda. Ndio Sifuna akamwambia ajenda kubwa ya nchi yetu ya Kenya, ajenda kubwa ni ya kutoa Ruto aende nyumbani. Sasa hiyo kitu wanachama wa ODM kuona hivyo wakaona, ah, huyu jamaa anatumwagia unga. Ndio maana wakapigia Raila sema, akamwambia ita huyu jamaa kuja bwana, tuleta mbio. Hata wakati walikuwa Homa Bay, niliona Raila alisema ambia Sifuna ya kwamba Mbadi amelia sana, kuja polepole. Kwa hiyo mimi nasema Sifuna yeye anatafuta kura yake kivyake kama mwanasiasa. Asante bwana.